Kasumulu TV, habari moto moto.
Kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Asante sana, tunashukuru. Amen.
Mimi naitwa Patrick Adikini Mwalunenge, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, ambaye vile ni mbunge wa Mbeya mjini. Nipigeni makofi sana. Siwezi kusema tumsifu Yesu Kristo bila kusema CCM oye. Mwitikie tu baba zangu. Baba Askofu Dickson Mwankanda, Askofu Mesia Meela, katibu, mtunza hazina wetu Hebroni Mwamiko, nashukuru sana kwa mwaliko mkubwa mlionialika mimi kuja kuwa mmoja wa shughuli hii katika ufunguzi wa shughuli ya leo. Lakini leo mimi nimekuja kwa niaba ya Patrick Adikini Mwalunenge ambaye leo yuko safarini akitokea Zanzibar kuja Dar es Salaam alikokuwa na kikao jana. Amesikitika sana kutokuwa na nyinyi na alitegemea mpaka jana usiku tunaongea naye, alisema angekuwepo, lakini bahati mbaya usafiri haukufiki kwake, lakini anawaunga mkono wote kwa kazi nzuri mnaifanya. Mimi binafsi nawashukuru sana wachungaji, nawashukuru sana maaskofu, mmekuwa mmefanya kazi kubwa sana kuliombea taifa hili mpaka sasa hivi tuna amani kwa ajili yenu. Niseme ukweli, mnatuzika kila siku, kila siku misiba. Hata leo maaskofu wangekuwa wengi sana, wachungaji wangekuwa wengi, na imani tuko wako kwenye shughuli zingine za kutuzika sisi wanakyela. Nawashukuru sana kwa hilo. Lakini chukue nafasi hii, kuna marafiki zangu wawili ambao nimewaona. Nimemwona mchungaji Gaspar, sio yupo, kaondoka. Gaspar upo? Huyo ni rafiki yangu na nifanya biashara vile vile. Kwenye kanisa lazima tuna watu kama hao. Nimemwona Mwakiokola, mchungaji wangu wa Rugombo, hongera sana. Nimemwona Mwakipesile. Huyu Mwakipesile ana sifa moja kwangu, ndiye alinishawishi mimi nichukue mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Mingine sehemu singefanya hivyo. Lakini kabla sijasema salamu za mheshimiwa mbunge, na mimi naomba niseme ya kwangu. Kwanza nawapongeza kwa kazi hii nzuri. Kitu kama hiki kinaleta faraja. Kwa kweli mnashawishi na watu wengine waje. Lakini nikichukua nafasi hii kukupongeza sana Askofu Mwankanda kukubali kanisa lako litumike kwa mikutano hii. Nao ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Nikasema basi kwa uchache na mimi nichangie taizi kidogo, kwa sababu naona mmeshaanza kuchangia. Hapa leo nitatoa 400,000 cash kwa ajili ya kununua marumaru. Naomba mje mchukue. Hii ni kwa ajili ya kanisa. Hii ni kwa ajili ya kanisa kusaidia ujenzi. Lakini Mwalunenge kwanza nawashukuru kwa kazi kubwa mnaifanya. Na amesema yuko na nyinyi bega kwa bega, na amesema kwenye shughuli hii ametoa ahadi ya milioni 2 ambayo anasema mpaka Jumatatu ataitoa. Lakini kwenye msafara msindikizaji naye hawezi kutotoa kitu chochote. Na mimi nikasema kwa sababu nimeshtukiza na hii kitu, nimshukuru sana Baraka Ulimboka Mwamengo. Yeye ndio toka jana ananiambia pigie mwenyekiti, pigie mwenyekiti. Lakini nilichukua nafasi hii kuwapongeza sana kumpa mlezi Baraka Ulimboka Mwamengo. Hii hela si menye, yaani hela zenu ziko mikono salama. Na mwambieni awatafutie miradi mingi kusudi hela zenu zipatikane. Baraka Mwamengo ni mbunge wangu wa Kyela na ambaye na imani kwamba anaweza. Lakini nipongeze sana Bosco Ndelwa, mfikishe salamu zangu kwamba mwenyekiti Mwanjala anakusalimia sana, lakini nikupe nafasi nikwambie tu siri. Bosco Ndelwa ni mimi nilimpeleka kwa Mwakyembe kuwa msaidizi wa mbunge. Kwa leo hii nasikia faraja Bosco Ndelwa anayekuwa mkurugenzi wa kampuni tofauti. Hivyo hivyo hata Amani Mwakipesile huyu ambaye tuko naye hapa leo ni mzao langu la kumpeleka kwa Mwamengo. Kwa hiyo mimi na furaha kubwa sana kwamba vijana wangu wanafanya vizuri. Hongera sana vijana wangu. Wachache tu hayo nitaka kusema, sitaki kuwapotezea muda kwa sababu ni muda mwingi, ila niwaombe tu sana ushirikiano, mkisaidia chama.
Mwisaidie serikali katika kipindi hiki cha mpito ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mwakani na mwaka 24 na 2030. Baada ya kusema machache, Baba Askofu, Mwenyekiti Mwankanda, utakaponihitaji wakati wowote kwa kazi yoyote, sasa niko tayari kutumika kwenye kanisa lako.
Kasumulu TV, habari moto moto,